Sasa baada ya kuchomoka kutoka kwenye lebo ya Konde Gang, Anjella ameamua kufanya kazi zake peke yake, yani anasapotiwa tu na wadau hapa na pale, anarekodi ngoma zake, maisha yanaendelea. Sasa issue ambayo imetokea bwana, sasa hivi Anjella ameachia ngoma yake mpya na hii ngoma inaitwa Pisi. Kama mnavyoona kwenye Instagram yake ameposti posters nyingi sana ambazo zinaonesha covers za hii ngoma ambayo inaitwa Pisi. Lakini sasa kuna malalamiko kutoka kwa mwenye huu wimbo. Anjella inasemekana ameiba huu wimbo kutoka kwa mwanadada mwingine ambaye naye pia anafanya muziki hapa Tanzania. Na mimi sitaki kuwa mnafiki kwa sababu nitakupeleka katika hizo nyimbo yani zote mbili, alafu utazisikiliza, halafu wewe utaniambia je, nani kazingua? Na tutapita katika kila red flag ambayo inatuonesha kwamba kuna uwezekano mkubwa kwamba Anjella inawezekana kweli ameuiba wimbo. Mimi na wewe hatuna uhakika kwamba kweli Anjella ameuiba wimbo kwa sababu we never know. Labda alirekodi zamani alafu ukavuja ukarekodiwa tena, we don't know. Lakini malalamiko yaliyoko ndio hayo hapo. Sasa mimi nataka tuenzetu YouTube bwana. Tuende huko tukasikize nyimbo ya Anjella, alafu tusikize nyimbo ya huyo mwanadada mpya, mwimbaji wa Singeli ambaye anachipukia sasa hivi, na tuone nani kamuibia mwenzie. Okay, sasa picha linaanza katika ukurasa wa YouTube channel wa mwanadada anaitwa Sami Dona. Tunaona cover ya Pisi. Mmeiona hiyo eh? Yaani kama ni kuiba, mtu ameiba mpaka jina. Producer ni Goodmaster eh? Na hii ngoma ambayo inaitwa Pisi imewekwa katika ukurasa wa Instagram wa Sami mwaka mmoja uliopita, 1 year ago. Zingatia hapo, inamaanisha huyu ndio wa kwanza kuupload hii ngoma. Sasa tuende katika YouTube channel ya Anjella tuweze kuona ameupload lini. Okay, sasa hapa unaweza ukaona hiyo post hapo imeandikwa Pisi. Yaani nyie watu wanaiba hadi majina. Anyway, alafu ngoma imeuploadiwa masaa 3 tu yaliyopita. Yaani 3 hours ago ndio wimbo umepandishwa hewani na mpaka sasa hivi una watazamaji 7,000. Ehe, wimbo ndio huu hapo. Yes, na comment ndio kama hivyo tena zinaendelea kuongezeka, wadau wakimpongeza kwa ngoma kali ambayo ameifanya. Ngoma inaitwa Pisi. Sasa twende tukasikilize hizi nyimbo halafu tuzilinganishe. Okay, sasa hapa tutaanza kusikiliza mwanzoni sekunde 7 za mwanzo mwa hii ngoma ya Anjella, and then tutakwenda katika ile ngoma nyingine afu tutasikiliza pia sekunde 7 za mwanzo. Mmesikia hiyo eh? Sawa, sasa twende kwa mwanadada yule mwingine yule. Okay, sasa okay, hii ndo ngoma ambayo ameimba huyu Sami Dona, tuisikilize. Awe! Umekisikia nilichokisikia mimi? Yaani ni beat imefanyiwa copy and paste na okay, mi sielewi kwa kweli nini kime happen hapa. Nashindwa kabisa kuelewa nini kimetokea. Turudi kwa Anjella tukasikilize lyrics. Kabla tujaenda mbele zaidi, kuna kitu nimegundua. Hii ngoma imetengenezwa na producer mmoja. Sikiliza hapa katika hii logo yake ya jina la producer, alafu utaona hapo. Godi, au sio bana? Sasa turudi katika ile ngoma ya mwanadada mwingine. Okay, sasa hapa hebu tuendelee kusikiliza hiyo ngoma sasa, the way Anjella anaingia. Hii ndio ngoma ya Anjella. Ameanzaje?
Pisilo
Sawa, sasa turudi kwa mwanadada naye kule tusikie ameanzaje.
Pisilo Samidona Pisilo ni pisikali.
Okay, sasa nadhani mmesikiliza vizuri na mmeona kitu ambacho kimehappen hapo eh? Kuanzia intro ya producer, lakini pia beat ilivyoanza, jina la ngoma, everything is the same thing. Lakini alianza kuupload wimbo ni huyu mwanadada ambaye anaitwa Sami Dona, alafu Anjella akaja kuupload baadaye. Anyway, acha tusikize tena Anjella ameanzaje kwenye lyrics.
Pisilo ni pisikali so pisibutu.
Okay, ni pisi kali, so pisi butu, sawa. Okay.
Pisilo ni pisikali so pisibutu. Pisi mwenye uzuri
Jamani, mbona jamani? Eh?
kaka suku na pisi fulani visolingia.
Mbona mimi sielewi jamani? Hem, nielewesheni vizuri. Hizi lyrics yani copy and paste like pop up boom. Okay.
Pisi sodanga bule bila kitu, ni pisi mwenye hadhi sio roko.
Sawa, Pisi mwenye hadhi sio loko. Turudi kwa Angela tusikilize naye pia ameziwekaje hapo lyrics zake. Inawezekana kuna kautofauti kidogo kamefanyika. Sasa nataka tusikilize huku kwa Angela.
Si flagi visolingia mekapu, pisi sodanga bule bila kitu, ni pisi mwenye hadhi sio loko.
Awena jamani, mambo yameshakuwa mengi sasa hivi. Nadhani wenyewe mnaona kila kitu kinaenda sanjari. Yaani hakuna utofauti wa aina yoyote katika hizi ngoma mbili. Mimi naona everything kiko sawa sawa kabisa. Sasa alo, ni hatari. Nyuma ya kapeti nimesikia mwenye wimbo wake analalamika. Mimi nikajua labda wana makubaliano, maybe Angela ameamua kununua huo wimbo na kufanyia mafekeche, lakini sasa mwenye wimbo analalamika kwamba ameibiwa hii ngoma. Sasa hapa sijajua nani wa kulaumiwa, Angela ama producer, kwa sababu hii ngoma imetengenezwa na producer mmoja ambaye ndio huyo anaitwa Godi, na hatujui makubaliano baina ya Godi na Angela, hatujui makubaliano baina ya huyo Godi na huyo mwanadada mwingine Donna, I think. Sasa hapa nadhani kuna umuhimu wa hawa watu wote kuweza kuzungumza na waje watuambie kwamba what's going on. Je, producer ameuza wimbo ama msanii wa kwanza labda hana haki na huo wimbo? Ama Angela kuna nini ambacho kimetokea hapa katikati? Mimi nadhani bila ya hawa watu wote kuweza kuzungumza hatuwezi tukaelewa kitu chochote. Of course tutajaribu kuwatafuta ili waweze kutuambia nini ambacho kinaendelea, na je, kisheria hii imekaaje? Iko sawa kweli kuweza kuchukua wimbo wa mtu? Kwa sababu nimeshaona mastaa kibao ambao waga wanachukua ngoma za watu waga zinashushwa katika platforms ambazo wanakuwa wameziweka hizo ngoma kwa sababu ya copyright. Na copyright ambazo zinakuaga katika hizo ngoma wala haiwagi eti sijui mdundo kivile kama ambavyo hapa unasikia mpaka lyrics zimefanana. Huko inakuaga ukichukua tu baadhi ya vitu ambavyo vimefanyika katika beat. Usichukue beat yote, yani wewe jaribu tu kusample, watu wanaangusha hiyo ngoma yako. Lakini kwa upande wa Angela huku mambo yamekuja kuwa tofauti, yani mambo yamekuja kuwa vingine, kwa sababu tunaona mpaka sasa hivi hakuna hatua yoyote ambayo imechukuliwa. Mwanadada huyu aliupload 1 year ago, lakini pia ameshafanya mpaka video. Tutajaribu kupita katika video yake, na kama utapenda pia kuendelea kusikiliza ama kutazama wimbo, basi ukienda pale mjini YouTube utakutana nao kama ambavyo mimi hapa napita katika ukurasa wake wa YouTube. Yes, sasa huyu ndio mwanadada mwenyewe Sami Donna, na hii ni video yake ameupload 1 year ago. Na kama ambavyo mnaona ndio kwanza ana views 1500. Jamani, kama kuna wizi ama udanganyifu wowote umefanyika sio fair, kwa sababu mtu mwenyewe ndo kwanza anajitafuta, eh?
Pisi
Kwa hiyo mimi nadhani hapa kila mtu afuate utaratibu wake. Kama kuna taratibu za kisheria, kama kuna taratibu za kimazungumzo, basi kila mmoja akifuata utaratibu vizuri wanaweza wakaelewana, au sio bana?
ni pisi mwenye hadhi sio roko, pisi nikitembea nyuma mokomoko,
Hatari na nusu. Umeona kwanza pisi yenyewe kwanza ilivyonyoka hii hapa. Hiyo ni video vixen, eh?
pisi mwenye mapenzi sio kitoto,
Basi sawa, mimi sina la ziada na niwatakie tu wakati mwema. I hope tutapata kuwasikia watu wote ambao wameweza kusikika ama kuhusika katika hii issue, na ili tuweze kujua basi ni kitu gani ambacho kinaendelea. Je, kuna makubaliano? Maanake tunaweza tukawa tunaongea kumbe watu washakubaliana, watu washapiga mpunga huko, alafu sisi hatujui. So tutawatafuta ili waweze kututhibitishia hiki tunachokiona huku katika social media. Je, mi jamani, mbavu zangu mpaka zinauma. Sijawahi kuona copying ya aina hii, sijawahi. Yaani mtu una copy jina, una copy mdundo, una copy lyrics, una copy everything. Yo, hii imeenda.
nimedangia watu na mikoko. Wewe
Basi sawa, kwa wale wote ambao mngependa kuendelea pia kutoa support kwa mwanadada Angela, msiache kuendelea kumsupport, msiache kuendelea kumfollow kwenye mitandao yake, kwa sababu kama mnavyojua jamani, mtoto wa kike yule anajitafuta alafu ndio kwanza anajisimamia mwenyewe. Lakini pia msupport ni mwanadada mpya huyu, anafanya vizuri sana kwenye singeli kama hivi.
sio ukisikia pisi ndo mimi, pisi nikubali dera mwilini.
Pisi nakubali dera mwilini jamani, mimi sina la ziada. Ngoma ndo hiyo, jina ndo hilo hapo. Uko YouTube utampata kama Sammy Dona. Nyimbo inaitwa Pisi, unaweza kwenda kuicheki, iko hewani sasa hivi. Tukutane tena next time. Bye bye.